Sasa huduma katika hospitali za umma kaunti ya Trans Nzoia zimelemazwa kufuatia mgomo wa wauguzi katika kaunti hiyo. Wauguzi hao waliandaa maandamano hadi katika majengo ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia ili kutaka kusikizwa na wawakilishi wodi. Wanalalamikia mazingira duni ya kufanyia kazi pamoja na kutopandishwa ngazi, huku wakisuta idara ya afya katika kaunti hiyo kwa kushindwa kushughulikia matakwa yao ili warejee kazini. Wameahidi kuendeleza mgomo huo hadi wakati ambapo maslahi yao yatakaposhughulikiwa, hatua ambayo imefanya wengi wa wagonjwa kuhangaika kupata matibabu.
Mbele na watu kuwa wachache, wale ambao wako kwa kazi wako demotivated, hawana motivation yoyote kwa sababu wamestagnate kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tulikuwa tumeuliza serikali ifanye promotion ya all the deserving officers na wakakubali. Kwa hivyo sababu kubwa kwa nini hii mgomo umeendelea ni kwamba serikali ilituahidi kuwa itatekeleza hayo matakwa yetu kwa siku 60, lakini baada ya siku 60 hawakutekeleza. Kwa
Ambaye hakuweza kupatia waheshimiwa wenzake fursa ya kudiscuss kwa plenary ili waweze kuavert the strike yenye iko leo. Leo hii tunaweza kumwambia Sarah Lubano, tumerudi mara ya pili kupeana petition ambayo iko na agreement ambayo tulikuwa tumeongea pale awali, tukaweza kuwafikiana na county secretary akuje na mkono wazi, asikuwe na nia fiche kwa wauguzi. Tunataka yale matakwa yetu 9 yaweze kutimizwa kwa haraka iwezekanavyo. Wakati huu si wauguzi wanaumia, ni wana Trans Nzoia wanaumia kwa ujumla. Yeah, ni hayo tu.
Naam, zaidi ya watahiniwa 2300 kutoka familia zisizojiweza katika kaunti ya Kakamega wamepata afueni baada ya kupata msaada wa vifaa vya kufanyia mtihani wa kitaifa. Watahiniwa hao kutoka maeneo ya Mumias na Butere ambao wanajiandaa kufanya mtihani ya KCSE na KPSEA.